Bosco Bakari. Sasa nikupe takwimu za LUQMAN KIMOKO. Yeye LUQMAN KIMOKO anatokea Mafia Boxing Promotion, ni huyo mwenye gloves za blue na ring boot nyeusi zenye ufito wa njano. Yes, light imefika wote. Yes, ndio light imefika tena. Amekumbuka kuweka gadi Bosco Bakari, lakini LUQMAN KIMOKO ameanza na moto wa aina yake, na kuna namna ambavyo anapenda kuanza na light, lakini katika kuhakikisha anatengeneza mapambano ama katika anatengeneza mashambulizi mazuri dhidi ya Bosco Bakari. LUQMAN KIMOKO yeye amecheza jumla ya mapambano 8, ameshinda 4, moja ameshinda kwa KO, lakini pia vile vile moja amepigwa kwa KO na matatu ametoka sare. Ni anacheza uzito wa super feather akiwa na nyota 1.5, lakini pia ni bondia namba 305 kati ya 1929. Ni bondia nambari 7 Tanzania kati ya mabondia 82. Na tarehe 26 mwezi wa 3 2022 alitoka draw na Ali Mazome. Tarehe 4 mwezi wa 5 2022 akampiga kwa pointa Shimo Mari, akaja akampiga tena Jamali Kapacha tarehe 5 mwezi wa 8 2022 akapoteza kwa Ali Lubanja tarehe 17 mwezi wa 3 2023 akaja akacheza na Bosco Bakari huyu ambaye anacheza naye wakatoka sare tarehe 24 mwezi wa 12 2023. Yes, LUQMAN KIMOKO huyu mwenye gloves zake za blue, lakini pia akashinda kwa KO dhidi ya Ali Kijon tarehe 14 mwezi wa 6 2024, akashinda kwa point dhidi ya Heavy Mkacha tarehe 10 mwezi wa 8 2024, akatoka sare dhidi ya Isaac Masembe kutoka nchini Uganda tarehe 5 mwezi wa 10 2024. Leo tarehe 16 anacheza na Bosco Bakari. LUQMAN KIMOKO huyo mwenye gloves za blue, lakini mwenye glove nyeupe ni Bosco Bakari Saidi. Ni pambano la aina yake, ni pambano ambalo linawakutanisha watabe hawa ama vidume hivi ambavyo tayari walishawahi kukutana na walitoka sare. Kwa hiyo hii ni rematch, tunaweza kuona leo nani anaweza akaibuka mbabe dhidi ya mwenzake. Ni pambano la raundi 8, pambano la super fedha, ambapo ni katika miongoni mwa mapambano ambayo yataonekana hapa live, yanaonekana live kupitia Crown TV, lakini pia vile vile kupitia Azam Max popote pale duniani. Unatupata Crown TV kupitia channel namba 415 katika kisimbuzi cha Azam na Wasafi TV pia unatupata katika mitandao yetu ya kijamii, lakini yes, hii ni raundi ya pili ya pambano la raundi 8 kati ya Bosco Bakari Said dhidi ya LUQMAN KIMOKO. Mimi naitwa Somba, endelea kufurahia dhidi ya Sandrip Kumar kutoka nchini India, pambano la raundi 10, pambano la aina yake, pambano la ubingwa wa PST, na hapa ni Mkwakwani jijini Tanga. Ni pambano la ngumi ya Tanga, Novemba 16, 2024. Mimi naitwa Somba, Crown TV moja kwa moja unatupata kupitia kisimbuzi cha Azam TV kwa upande wa visimbuzi vya dishi, lakini ni channel 415 kupitia Azam Max, unatupata popote pale duniani. Yes, LUQMAN KIMOKO anapeleka vitasa, lakini gari yake imekuwa ipo nondo na lakini mwamuzi anamwambia rudi katika kona yako, safisha gram sheet. Kuna aina ya udondokaji wa gram sheet. Gram sheet ikiruka kwenda pembeni, iwe kushoto ama kulia, inaonekana kabisa ni panchi. Mara nyingi ukipigwa panchi, gram sheet haiwezi kudondoka chini ama mbele yako, kwa sababu mbele yako inatoka ngumi. Kwa hiyo ikidondoka kushoto pembeni, na Bosco Bakari Saidi ni huyo. Yes, Bosco anakubali vitasa. Yes, Lukman anapeleka panchi, lakini gadi yake imekuwa nondo. Lukman anashambulia. Lukman kamweka kwenye kamba. Lukman anashambulia, lakini Bosco anasema hapa ni gadi kibanda full nondo. Yes, jab moja imepita kwenda kwa LUQMAN KIMOKO. Jab ya pili, Bosco Bakari Saidi anashambulia kwa akili, anamwacha, anakuja Lukman, lakini pia anashambulia kwa target. Jabu yake imekuwa na hatari, ngumi mbili zimepita katika uso ama katika kichwa cha LUQMAN KIMOKO. Ni pambano la aina yake. Namuona asemake videmu, yuko anaangalia vitasa, anaangalia ngumi, anaenjoy masumbwi, na amekuja mahususi kabisa kwa ajili ya Ngumi ya Tanga Novemba 6, 2024 hapa Mkwakwani jijini Tanga. Bado yupo sana nchini Tanzania, bado yupo Mafia Boxing Promotion, na amekuwa akitrain na mkurugenzi Zayumba mwenyewe, lakini pia na kocha Hamis Mwakinyo, na anamwangalia Lukman Kimoko, anamwangalia Bosco Bakari Saidi. Yes, katika kona ya Lukman kumepoa kidogo, lakini katika kona ya Lukman kumechangamka, kona ya Bosco Bakari kama kumepoa kidogo, lakini hivyo ndivyo ambavyo mchezo unavyoendelea, hivyo ndivyo ambavyo raundi ikiwa inasonga na zimesalia sekunde kadhaa kuweza kutamatika, lakini ni mchezo aina yake, wote wanaonekana wametrain. Footwork nzuri ya Lukman, footwork nzuri ya Bosco Bakari Saidi. Mwamuzi anawatenganisha, anasema box tupigane, na raundi tayari imetamati. Yes, hii ni raundi ya tatu ya pambano la raundi sita. Mwanzo ni kombe raundi nane, lakini ni pambano la raundi sita kati ya Bosco Bakari Saidi dhidi ya Lukman Kimoko. Lukman Kimoko anatoka red corner akiwa na gloves za blue, lakini pia Bosco Bakari Saidi akiwa anatoka blue corner akiwa na gloves zake nyeupe na trump zake nyeusi zenye ufito mweupe. Lakini nikwambie tu kuna mapambano ya kimataifa. Mchanja Yohana anacheza na bondia kutoka nchini Afrika Kusini, lakini pia vile vile Sandrip Kumar yeye kutoka nchini India anakaribishwa na Kalolo Amiri, ambayo itakuwa ni pambano kuu ama main card, pambano la mkanda, pambano la ubingwa wa PST. Makao makuu ya mkanda huu ni Dar es Salaam Keko nchini Tanzania. Na nikwambie tu katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Gerson Msigwa anafuatilia mtanange huu, anafuatilia pambano la ngumi ya Tanga, na amesema kwamba knockout ya mama iko pale pale, na hii knockout ya mama kwa yule ambaye atakayemtandika mpinzani wake knockout, hasa katika pambano la kimataifa between ama kati ya bondia kutoka nchini Tanzania dhidi ya bondia kutoka nchi ya nje. Kwa hiyo kuna knockout ya mama. Nilikwambia kuhusiana na gram sheet, kuna aina kudondoka, kidondoka mara ya kwanza mwamuzi anakuhesabia ya pili, lakini mara ya tatu mwamuzi anakuchukulia hatua stahiki, kwa sababu haiwezekani kila saa wewe gram sheet inakudondoka. Gram sheet ni nini? Ni kile kikinga kinywa ambacho kinazuia kuweza usiung'ate ulimi, lakini pia kuweka usawa ama usalama wa meno yako wakati unapokuwa ulingoni. Lukman Kimoko dhidi ya Bosco Bakari Saidi, wote wametrain na wote Lukman Kimoko yeye, yes, hii ni mara ya tatu. Hii ni mara ya tatu gram sheet imetoka. Mara tatu gram sheet imetoka, lakini pia vile vile nilikwambia kuna aina za udondokaji. Mara ya kwanza gram sheet ikitoka kidondoka kwenda kulia ni punch, kidondoka kwenda kushoto pia ni punch, lakini inapodondoka chini kuna namna ambavyo hatua stahiki zinaweza zikachukuliwa, lakini ni gram sheet imedondoka kutokana na punch. Mara tatu imedondoka kutoka katika kinywa cha Bosco Bakari. Yeye Bosco anacheza southpaw, lakini Lukman yeye anacheza Bosco anacheza orthodox, lakini Lukman yeye anacheza southpaw. Ni stance mbili tofauti. Lukman Kimoko mguu wa kulia mbele, nikiwa na maana southpaw, lakini Bosco Bakari Saidi yeye ni orthodox, mguu wa kushoto mbele. Mimi naitwa Soma na hii ni Crown TV, unatupata kupitia kisimbuzi cha Azam kwenye channel 415 Azam Max duniani popote pale. Yes, imedondoka tena mara ya nne na mwamuzi anamkata pointi. Nilikwambia kuna aina za gram sheet kudondoka, na hii imekuwa ni mara ya nne, na mwamuzi alishamuonya mara ya pili akamwambia akiendelea kudondoka nitakukata pointi tayari. Yes, pambano inaendelea, lakini namsikia Asama Velemo anamwambia Lukman Kimoko, yeah, cheza na jab, cheza na jab, kwa sababu ni bondia ambaye Bosco Bakari ukimwanza na jab kuna aina ya kuweza kutengeneza njia nzuri ya kuweza kushambulia, na Bosco Bakari pia anaonekana pia ametrain, yuko fiti na ni pambano la aina yake, na wote wanacheza, wote wamepigana, wote wanaoneshana ufundi, footwork yao iko nzuri. Yeah.
Yes, punch zimefika. Yes, Lukman Kimoko kamshambulia vizuri, kapiga punch mbili tatu zimefika kwa upande wa yes. Mwamuzi anasema stop. Lukman anaendelea, anawaita, anazungumza naye, nikikwambia simama simama, nikikwambia box cheza, yeah, nikikwambia break break, wote nataka mnisikie mimi ndio mwamuzi. Yes. Asemaye amemwambia Lukman tumia jab yako na lakini bado yes, kuna namna ambavyo Lukman anapeleka panchi vizuri, lakini alikuwa anataka kumweka kwenye kona na amemtoka na ameweza kufungua. Yes. Na imedondoka tena, gram sheet imedondoka tena. Mwamuzi anamwambia Lukman, Lukman. Yes. Mwamuzi anamwambia yes. Tumia vizuri gram sheet yako ibane vizuri. Na mashabiki wanauliza, je, hii gram sheet ni oversize, imemzidi ama la? Na mwamuzi anamwambia usipige kiwiko, usipige visukusuku, usitumie sehemu ambazo hazitakiwi ama dhana ambazo hazitakiwi, kwa maana kwamba tunatumia ngumi na sio viwiko ulingoni. Yes, ni raundi ya 4 na katika sekunde za mwishoni katika kuhakikisha kwamba raundi hii inatamatika, lakini Lukman Kimoko amekuwa akitumia right yake vizuri, akipanga ngumi vizuri. Bosco ni bondia ambaye anapokea ngumi, gadi yake inapokea. Yes, right imepita, kapiga double combination, zimefika, lakini Bosco Bakari yes, amekuwa ni bondia ambaye mwenye usugu, bondia ambaye anapiga, anatoka, anapiga, anatoka, anapiga body punch. Yes.
Mwisho wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda round ya 5.
Yes, ni raundi ya 5 na imesalia nzuri, lakini pia vile vile nikwambie Lukman Kimoko dhidi ya Bosco Bakari. Yes, Bosco Bakari amebadilika, anapiga body punch, anaanza chini, anakuja juu, anaanza juu, anakuja chini, lakini Lukman anamzuga na light yake. Nadhani anataka kuanza na light, lakini pia kuweza kumaliza na jab, lakini yes, kuna namna ambavyo Lukman anaambia usipige kisogoni, usipige kichogoni, usipige upande wa nyuma wa kichwa, tandika uso, piga body punch. Yes, hiyo inakubalika. Yes, kuna punch moja akakutana nao Bosco Bakari kutoka kwa Lukman Kimoko. Yes, right anaanza, anamaliza ni jab, lakini Bosco anatembea, anatembea, anataka kumkatia lingi Lukman, lakini anamkosa. Kuna namna ambavyo Lukman anatafuta target. Yes, punch imefika ya vizuri. Yes, ni fight nzuri, fight nzuri, fight ya mahesabu, fight ya akili, wote wanapigana, wote wanacheza, anapiga body punch, lakini kuna muda Bosco yes, anamfuata Lukman, anataka kumkatia ring, anataka kutembea. Yes. Ni fight nzuri, fight aina yake, vitasa vinaonekana. Mimi naitwa Somba na hii ni Crown TV. Hii burudani unaipata kupitia Azam Max popote ulipo duniani, lakini pia yes, imedondoka tena gram sheet. Gram sheet imedondoka tena. Lukman, Lukman, Lukman. Yes, kuna namna ambavyo pambano lina raha yake, namna ambavyo Bosco Bakari anavyotema. Yes, kuna punch imefika katika uso wa Bosco Bakari. Watu wanajiuliza hii gram sheet ya Bosco Bakari ni imemzidi, kipimo ni oversize. Sasa ni zamu ya Lukman Kimoko na yeye imedondoka gram sheet kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza gram sheet imedondoka, yani nikiwa namaanisha kile kikinga kinywa ambacho kinasaidia meno kujilinda, lakini pia vile vile kuto kujingata ulimi hata ukakatika unapokuwa kwenye pambano. Yes, anapeleka sana right. Yes, wow, yes. Footwork yake nzuri, Lakini kuna namna Lukman Kimoko anatakiwa kuunganisha ngumi. Kapiga right nzuri, lakini ilibidi aweze kuunganisha na jab, zimefika vizuri, zimemlewesha mpinzani, jab yake imekuwa nzito. Lakini katika vitu ambavyo asema Evelyn pia yuko kwenye kona pembeni, anamwambia unganisha, unga na jab.
Mwisho wa round ya Kumbuka kwamba seconds out of the ring, round 6 ambayo ni round ya mwisho.
Raundi ya 5 imetamatika.
Sasa hapa tumwambie nani apumzike au kwa sababu bila kulala kama tunaenda mpaka mida hii. Kwa hiyo nimwambie.
Yes, ni raundi ya 6 na raundi ya mwisho ya pambano la Lukman Kimoko dhidi ya Bosco Bakari. Yes, Lukman yes, kaunga jab, imefika. Yes, jab imemtikisa. Yeah, kuna ushauri ameupata, cheza na jab, inaweza ikakusaidia kwa sababu anavyopiga punch ya right yake inavotua katika mwili wa Bosco Bakari, kuna gap linakuwa linabakia. Kwa hiyo akiunganisha na jab anaweza akaweza akapata kitu kizuri, na ni ushauri ambao amekuwa akiupata kutoka katika kona yake, lakini pia inaonekana Bosco Bakari ni bondia nunda, bondia wa aina yake, bondia ambaye unaweza ukasimama naye na ukaamini kwamba naweza kumaliza, lakini mwisho wa siku unajikuta wote mnamaliza mkiwa sawa. Ni raundi ya mwisho katika raundi 16, katika raundi 6, kumradhi, raundi ya mwisho katika raundi 6, pambano la Bosco Bakari Saidi dhidi ya Lukman Kimoko. Yes, piga body punch, lakini gadi yake imekuwa nondo, gadi yake imekuwa kibanda. Bosco ana receive punch nyingi, lakini amekuwa na gadi nzuri sana ambayo anaweza kustahimili punch kutoka kwa Lukman Kimoko. Kapiga yes, kapiga, yes. Yes, Bosco Bakari ametrain, kama angekuwa bondia ambaye amefanya mazoezi kwa kivivu vivu, basi kuna namna ambavyo tungehesabu mengine ama tungesema mengine. Na ukiangalia namna ambavyo Bosco Bakari anavyocheza anaonekana kama amechoka, lakini pia Lukman Kimoko kama anashindwa kutumia nafasi ya kuweza kumaliza mchezo, nafasi ya kuweza kupata KO. Yes, amepeleka jab moja imefika katika bode ya Lukman Kimoko, lakini Lukman Kimoko amepeleka light na imefika. Wanacheza kwa kuibiana, wanacheza kwa kuangaliana. Yes, na anamwambia usizunguke, usizunguke. Mwamuzi anamwambia usizunguke. Lakini pia wewe Lukman Kimoko utakiwi kupiga upande wa kichogoni, na mwamuzi anakata ile bandage ambayo imezungushwa katika glove ya Lukman Kimoko ili isije ikamchapa machoni, ikamwingia machoni mpinzani na ikawa shida ambayo ingesababishwa na gloves ambayo bandage yake imefunguka. Zimesalia sekunde kadhaa kuweza kumalizika kwa raundi 6 baina ya Lukman Kimoko dhidi ya Bosco Bakari. Ni yeye mwenyewe tu Lukman mwenyewe angeweza kutumia nafasi vizuri, angeweza kucheza vizuri, basi angeweza kumaliza pambano mapema, na raundi ya mwisho imetamatika.
Mwisho wa pambano. Hii hapa ni unanimous decision. Mshindi wenu ni kutokea DJ mpaka nimalize. Mshindi wenu ni kutokea Red Corner, Lukman Kimoko.